Dunia imesimama, Afrika imezizima. Kilio cha mwanamama kilisikika kwa uchungu, kikililia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua mpya za kukabiliana na makundi ya kihalifu zimechukua mkondo mpya nchini Kongo. Hii ni baada ya serikali kutekeleza hukumu ya kifo kwa vijana wapatao 102. Vijana hawa wanaodaiwa kuwa ni wanachama wa kundi la majambazi maarufu kama Kulunas. Vijana hawa ambao umri wao ni kati ya miaka 15 hadi 35. Kundi hili limekuwa likihusishwa na matukio ya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya nchi, likifanya uhalifu wa wizi, mauaji na usumbufu wa raia wa Kongo. Hukumu hii ya kifo imezua mijadala mikubwa katika jamii, huku ikifuatiliwa kwa karibu na mashirika ya kutetea haki za binadamu na wadau mbalimbali wa haki za binadamu. Kundi la Kulunas limejengea umaarufu kutokana na uhalifu wake wa kikatili na unyanyasaji dhidi ya raia na viongozi wa serikali katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulunas inajulikana kwa kuvamia majumbani, kufanya uhalifu wa wizi na mali na kuhusika na mauaji ya watu wasio na hatia. Kundi hili limekuwa likifadhiliwa na watu mbalimbali na limekuwa likitekeleza uhalifu wake kwa njia za kikatili, zikiwemo kupora mali, kuuza silaha haramu na kushirikiana na makundi ya waasi. Miongoni mwa matukio maarufu yaliyopelekea umaarufu wa kundi hili ni mauaji ya viongozi wa serikali, wizi wa silaha katika kambi za kijeshi na uporaji wa mabenki katika maeneo ya mji mikubwa ya DRC. Kundi la Kulunas limekuwa ni kikwazo kikubwa kwa amani na usalama wa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua za kiserikali za kukabiliana na kundi hili zilionekana kuwa ni hatua muhimu katika kurejesha utawala wa kisheria na amani katika nchi hii. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imeeleza kuwa vijana wapatao 102 walihukumiwa kunyongwa wiki iliyopita, huku waziri wa sheria wa nchi hiyo Constantine Mutamba akieleza kuwa wanaume hao wenye umri wa miaka 18 hadi 35 walikuwa majambazi wenye silaha na majambazi wa mjini. Taarifa hiyo iliongeza kuwa waliuawa kwenye gereza la Angenga kaskazini magharibi mwa Kongo. Anasema 48 waliuawa mwishoni mwa Disemba na wengine 57 waliuawa ndani ya saa 48 zilizopita. Waziri alisema kundi la tatu litanyongwa, kwa hiyo makundi mawili ya kwanza tayari yamekumbwa na adhabu ya kifo. Hukumu ya kifo ilitolewa baada ya vijana hao kupatikana na hatia katika kesi za mauaji, wizi na usumbufu kwa raia. Hii ni hatua ajabu katika muktadha wa kisiasa na kijamii nchini Kongo, ambapo baadhi ya watu wanasema hukumu hii ni haki kwa waathirika wa uhalifu wa Kulunas, huku wengine wakikosoa hatua hii kama ukatili usio na haki. Waziri Mutamba alisema kuwa hatua hii ilichukuliwa kwa lengo la kuwalinda raia na kuhakikisha kuwa makundi ya kihalifu kama Kulunas hayapewi nafasi ya kuendelea kufanya uhalifu. Alieleza kuwa serikali inatambua umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu, lakini aliweka bayana kuwa wakati mwingine hatua kali zinahitajika ili kuzuia madhara yanayotokana na vitendo vya kigaidi. Serikali ya Kongo inatambua kwamba haki za binadamu ni muhimu, lakini hatuwezi kukaa kimya wakati kundi la wahalifu linawaua raia na kutishia amani ya taifa letu. Hii ni hatua ya kuonyesha kuwa sheria lazima itekelezwe na makundi ya kihalifu yatakutana na adhabu stahili, alisema Waziri Mutamba. Hukumu hii inatarajiwa kuwa na athari kubwa kwa jamii ya Kongo. Kwa upande mmoja, huenda ikawa ni hatua ya kuimarisha usalama na kurudisha amani kwa wananchi wanaokumbwa na vitendo vya uhalifu. Kwa upande mwingine, utekelezaji wa hukumu hii unaweza kuleta changamoto za kisheria na kisiasa, hasa ikiwa itakosolewa na jumuiya ya kimataifa. Wengine wanahoji kama adhabu ya kifo ni suluhisho bora kwa matatizo ya uhalifu katika DRC, yani eneo la DRC Congo, huku wakishauri kuwa serikali inapaswa kuwekeza zaidi katika elimu, ajira na kupambana na umasikini kama njia za kudumu na kukabiliana na uhalifu. Hukumu ya kifo kwa vijana wapatao 102 wanaodaiwa kuwa wanachama wa kundi la Kulunas ni tukio lenye uzito mkubwa katika historia ya kisiasa ya Kongo. Hii inatoa picha ya jinsi serikali itakavyokabiliana na uhalifu, lakini pia inaibua maswali kuhusu haki za binadamu na adhabu za kifo katika muktadha wa kimataifa.
Hata hivyo, serikali ya Kongo inaonekana kuendelea na msimamo wake kwamba utekelezaji wa sheria ni muhimu ili kuhakikisha usalama wa amani katika taifa lenye changamoto nyingi za kijamii na kisiasa. Mwandishi wa makala haya ni James Sanka, msimuliaji ni mimi Christina Laitoni. Hii ni Songwe TV1.